Karibu katika Kidani tena kwa mara nyingine, uko nami Sauda Hussein, na leo basi tutaangalia swala zima la ukeketaji kwa mtoto wa kike. Swala hili unaweza kuona kwamba limekwisha, lakini halijaisha, na kwa sasa limehamia katika miji mikubwa kama mji wa Dar es Salaam. Unaweza ukaamini kwamba katika mji kama wa Dar es Salaam kuna ukeketaji unaendelea, na ni idadi kubwa sana ya wasichana ama wanawake wanafanyiwa ukeketaji huu. Sababu ni zipi? Kwa nini watu wanafanya ukeketaji katika miji hii? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na vile vile utaona jitihada ambazo wanaharakati wamezifanya kuhakikisha kwamba ukeketaji unatoweka na nini ambacho serikali inatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba ukeketaji unakwisha kabisa Tanzania. Jina langu ni Sauda Hussein, endelea kubaki nami.
Tukizungumza masuala ya ukeketaji kwa lugha rahisi sana, ni kile kitendo cha mwanamke kuondolewa sehemu ya viungo vyake katika via vyake vya uzazi. Na hiyo ni lugha rahisi kabisa nyepesi kuhusiana na masuala ya ukeketaji. Na tukizungumzia ukeketaji, ni swala ambalo linamnyima haki, linamnyima mwanamke au mtoto wa kike haki yake, kwa sababu ana haki ya kuwa na viungo vyake kamili kama alivyoumbwa, lakini vinapotolewa vile viungo vinakuwa vina madhara makubwa.
Unapozungumzia ukeketaji kwa wanawake, kuna baadhi ya mikoa ambayo imezoeleka kuwa kinara katika utekelezaji wa ukatili huu dhidi ya wanawake. Lakini haishii tu katika mikoa hiyo. Mila na desturi potofu zimekuwa zikienea katika baadhi ya maeneo ambayo mila hizo hazikuwepo, lakini kutokana na maisha ya mwanadamu ya kuhamahama kutafuta maisha, sasa ukeketaji unafanyika kwa kiasi kikubwa katika jiji la Dar es Salaam.
Swala hili linahusu wazee kwa sababu huwezi ukamkeketa binti ama ukamtahiri mtoto wa kiume kabla wazee hawajasema. Na swala lile hufanyika kwa mwaka mara moja. Kwa mwaka mara moja, na huwaga wanavusha mwaka mmoja. Yaani mwaka huu wakifanya, mwaka unaokuja watapumzisha, mwaka unaofuata watafanya zoezi hilo. Sasa kwa kule nyumbani zoezi hili lilikuwa likiendelea sana. Lakini pia katika miaka niliyoishi Kipunguni hapa swala hili lipo na linaendelea na watoto wanafanyiwa ukeketaji.
Kata ya Kipunguni inaongoza kwa vitendo vya ukeketaji. Licha ya kuwa ukeketaji ni mila na desturi ambazo watu wamezikuta kutoka kwa vizazi vilivyotangulia, lakini utekelezaji wake umegubikwa na masharti mengi, ikisadikika kuwepo kwa imani za kishirikina.
Ukimfanyia mtoto wa kike swala kumkeketa kwa kule nyumbani na hata hapa, binti ambaye hajakeketwa kwa kule kwetu, ina maana ni mtu ambaye anatengwa, anaonekana kama ni mtu ambaye ana mapungufu fulani. Kwanza hata katika kuolewa ni vigumu, hawezi kuolewa kwa sababu hajakeketwa. Alafu pia hata yeye akisema kwamba haendi, anapata shida sana kwa wale wenzake ambao tayari wameshafanyiwa ile hali ya ukeketaji, yani wanamtenga. Kipunguni hii ipo idadi kubwa sana ya watu wa kanda ya Ziwa, watu wa nyumbani, watu wa Mara, wapo wengi sana. Kwa hiyo hapa yapo mawasiliano kutoka nyumbani na hapa. Na watu wa hapa, kwa sababu watu wa kule walishakaa huku muda mrefu, na wao ina maana wanazaa watoto wao, kuna wengine nyumbani hawarudi. Kwa maana hiyo wazee wakafanya ni taratibu gani? Ina maana hao wa kule hapa Dar es Salaam waliomba. Maana kipindi cha nyuma ilikuwa ni gharama. Ikifika wakati wa kukeketa au kutahiri, inabidi ufungashe kama unao vijana watatu na mabinti kadhaa upeleke nyumbani wakafanyiwe hiyo huduma. Sasa hawa walifanya kama kikao fulani na wazee wa nyumbani kwamba na sisi mtukumbuke ili tuweze kufanyiwa huduma hizi pale tunapoishi. Kwa maana hiyo taarifa za kukeketa au kutahiri kwa hapa mjini lazima zitoke nyumbani. Na maangaliba wanaofanya tohara na wanaokeketa wale lazima ule mwaka ambao wana zile tamaduni zinaanza za ukeketaji na kutahiri lazima waitwe nyumbani. Wale huaga ni lazima waitwe, lakini sasa wewe huwezi kujua ni lini wameitwa. Lazima waitwe kule nyumbani na wazee, wapewe utaratibu.
Kwa sababu kule kwetu huwezi ukajitoa. Kwa mfano mimi si ni Mkurya, nichukue tu visu nianze kutahiri vijana wa kiume? Hapana. Yaani lazima uende kwa wazee na wanakuita. Wakati mwingine wanakuita kwa miujiza, wewe huwezi kujua, unajikuta tu upo nyumbani. Yaani ulichokifuata nyumbani wewe hakijulikani. Sasa ukishafika pale nyumbani, basi unaweza ukafuatwa na wazee pale wawili, bwana karibu, umekuja, habari za Dar es Salaam hivi na hivi, bwana sisi ndo tumekuita. Kwa ukishaenda pale wanakupa utaratibu na vile vifaa ambavyo waga vinatumika.
Kuzaliwa na kukua katika jamii inayoamini katika ukeketaji humfanya mtoto wa kike atamani kufanyiwa hivyo. Zawadi lukuki hutolewa ikiwa tu utakubali kufanyiwa jambo hilo, na ikitokea ukaonekana kuamini tofauti miongoni mwao, basi jamii nzima hukutenga.
Wao wenyewe wana jina lao, sijui asipofanyiwa hiyo kukeketwa wanamuita sijui msagani, wenyewe wanavyosema Wakurya. Tukipiga story kwenye mashamba yetu ya mboga mboga tunakutana wakwambia, usipofanyiwa unaitwa wewe ni msagani, kwa hiyo unatengwa.
Hilo jina la msagani unapomtajia mtu ambaye amekeketwa, anaumia kwamba umemshusha thamani, umemtukana. Kwa hiyo wakawa ndo wananiita mimi pamoja na dada zangu. Sasa mimi nikawa naumia kwa sababu wanapokuwa wanataja ndo wanataja kwangu. Kwa hiyo ninaenda kuwahadithia kina dada wale wameniambia hivi na hivi. Mama ndo akawa anatuambia achaneni nao, yuko kitu kimepitwa na wakati. Wako watoto wanawafusu wazazi wao, na hii inatokana na vitu wanavyowashawishi kwamba ukishafanyiwa vile kuna zawadi wanawapa, kuna pesa unapewa, utafanyiwa sherehe, wanakuambia utashonewa nguo mpya. Mtoto anaposikia vile anaona fulani atashonewa, kwa nini na mimi nisiende nipate kushonewa? Kwa hiyo unakuta mtoto anamlazimisha mzazi, nipeleke, nipeleke. Mzazi anajua nikikataa kumpeleka lazima atatoroka, ataenda. Na ukienda kule hawakatai, kwa sababu anaona ni kama umekubaliana na wao, wanakufanyia hivyo.
Victoria Johnson Marwa ni mmoja wa wasichana aliyenusurika kukeketwa kwa kile ambacho wazazi wake hawakuamini kama ni sahihi kwa watoto wao wa kike kufanyiwa. Alivumilia kutengwa na kuchekwa na jamii nzima iliyoamini katika ukeketaji. Alishuhudia baadhi ya wanafunzi wenzie wakifanyiwa ukatili huo na maisha yao yalibadilika na kuzizima ndoto zao.
Nilipomaliza darasa la saba, baadhi ya niliomaliza nao pamoja na marafiki zangu ndio walienda kufanyiwa hivyo, na walivyorudi wakawa kama wananibagua fulani, yaani kama wanakutenga, huwezi kufanya nao kitu, kwa sababu ukiwafuata wale labda wanasoma hivi, utakapofika ukakaa wanabadilisha lugha, sababu mimi nimezaliwa Dar es Salaam, kilugha cha kwetu nikawa sikijui. Kwa hiyo unakuta wanaongea kilugha, sasa unabaki unashangaa watu mbona wanasoma lakini wanatumia lugha ya nyumbani, mimi mbona siwaelewi. Utakapoondoka wanaendelea na Kiswahili. Ukirudi tena ukikaa wanaongea kilugha. Kwa hiyo kitu ikawa inaniumiza. Kwa hiyo kama unahitaji kutambua kitu kutoka kwao huwezi kukipata. Kwamba nyewe kwenu mmezaliwa watoto, kwa sababu sisi tuko watoto wa kike wanne. Na mama yenu amejitahidi amezaa watoto wazuri, lakini ninachosikitika nyie hamwezi kuolewa. Kwa hiyo mimi nikisikia hivyo mtu lazima nimfuate, nimuulize kwa nini umeongea hivyo? Kwa sababu nyie hamjakeketwa, kwa hiyo hamwezi kuolewa. Yaani hicho ndo wanachokiamini. Kwa hiyo mtoto anapoambiwa usipofanywa hivi uolewi. Ngariba kama ngariba yeye, unakuta kwa mtoto mmoja anapatiwa labda 50,000. Kwa hiyo yeye kuweza kuiacha hiyo kitu inakuwa ni kazi, anapata kipato. Yaani wanatembezeana wenyewe taarifa kwanza kwamba leo ngariba atakuwepo sehemu fulani. Kwa hiyo unapewa taarifa, wewe una watoto ndio unawaandaa watoto, wanawanunulia kama ni kanga, wanasema wanavalishwa kanga na kofia, unakuwa umeshawaandaa. Muda ukifika unawatoa, unawapeleka.
Elimu wanaoipata vijana wakiwa wadogo ndio msingi wa kuwakomboa dhidi ya ukatili wa mila na desturi potofu, licha ya kuwa nguvu ya ziada hufanyika kuwashawishi au kuwalazimisha kufanyiwa ukeketaji.
Tukiangalia swala la ukeketaji, kusema kweli lina mizizi mizito. Swala la ukeketaji kwa sababu limejikita katika mila na desturi, katika mila ambazo zimejikita mpaka zinakuwa kama imani ya aina fulani. Kwa sababu nakumbuka tulivyoenda kule Tarime, walikuwa wanaamini kabisa kwamba mwanamke asipokeketwa inakuwa kama inaleta balaa, inaleta mkosi katika familia. Unaona, kwa hiyo imejiingiza katika hiyo, imekuwa kama imani kwamba ni lazima akeketwe, asipokeketwa analeta mkosi katika imani, katika familia.
Mimi na mtoto wa dada yangu ambaye yeye alibeba ujauzito akiwa form 2, ila aliyempa alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha ualimu. Yule mwanamume kasoma, japokuwa dada zake walifanywa kile kitendo kutokana na ukoo wao, Lakini hakutaka mwanamke aliyefanyiwa vile. Lakini baada ya kumuoa huyu, kumpa mimba yule binti, wazazi wake bado wapo, babu zake wapo. Kaambia kama umempa yule binti wa Wasangi mimba, sisi hatuoani na Wasangi, na ukitaka kumuoa yule binti ni lazima afanyiwe hivi. Lakini binti alikataa. Yule binti baada ya kukataa, wale wanawake walifanya wanachokijua wao, wakamwacha akabeba mimba yake akafikisha miezi 9. Kwa baada ya kujifungua alichukuliwa pale hospitali akiwa hana fahamu zake, na maana manesi wale walihongwa, akapelekwa kwa mbibi akakeketwa. Kwa alivyorudi nyumbani hajui kama amekeketwa. Sasa karudi ana mtoto ndio, lakini kukaa siwezi. Anaambiwa umeshonwa hospitali. Alitoka kule hawezi kutembea mpaka nyumbani. Anafika nyumbani sasa baada ya kujulikana kwamba amesema, wale wakamtenga, kwa nini amesema sasa. Huku mzazi wake naye mama akaja juu, kwa nini mumfanyie hivi binti yangu? Akaambia babu yake alikubali. Akishakumbuka tu kile kitendo. Hata kama anapata manyanyaso anakwambia nitaenda wapi? Mimi nitamkimbilia nani?
Nitamkimbilia nani?
Hata nikienda kwa mwanaume mwingine, mimi tayari najiona mlemavu.
Sababu kubwa ambayo wazee wanajikita kwayo, zipo sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kumfanya mtoto wa kike kumuonyesha kwamba ametoka katika lika fulani, sasa yupo katika lika jingine. Sababu ya kwanza hiyo. Yaani wanaweka kama akishafanyiwa vile ni kumpa heshima fulani akishafanyiwa. Sababu ya pili ni kumfanya huyu mtoto wa kike, yani wazee wanaamini wao kwamba mtoto wa kike asipofanyiwa ukeketaji anakuwa na ashiki sana. Na sababu nyingine ya tatu, huyu mtu wanamfanya yani aonekane sasa kwamba amekuwa mwanamke wa kuolewa, kwamba ukishakuwa hujakeketwa sasa huwezi kuolewa.
Makadirio ni kwamba zaidi ya wasichana 20,000 kila mwaka chini ya miaka 16 wanaweza kuwa katika hatari ya ukeketaji. Hata hivyo, ni vigumu kujua idadi halisi ya wasichana na wanawake walioathirika na ukeketaji kwa sababu ya tabia za kubadilika kwa aina ya ukeketaji na maeneo wanayofanyia.
Kusema kweli, swala la ukeketaji linaleta changamoto kutokana na kwamba pia wale wahusika wanakuwa wanabadilisha mbinu. Kwa mfano kama sasa hivi badala ya kukeketa wasichana ambao wameshakuwa wakubwa wakubwa, wanakeketa vitoto vidogo. Kwa kitoto kinapozaliwa pale ndo saa nyingine wanakuwa wanafanya mipango na watu wa pale pale hospitali nini, kitoto kinakeketwa au vinginevyo wakunga, kitoto kinakeketwa pale pale, na kwa kikeketwa kikiwa kidogo, kwa hiyo inakuwa hawatawaona kama vile wanavyo paredi kwenda kukeketwa huko, hataonekana. Kwa hiyo hatua za kisheria inakuwa sio rahisi kujulikana kwa sababu hautajua mtu kakeketa katoto ndo kamezaliwa. Lakini sasa kingine ambacho kina vingine ambavyo vina saa nyingine vinasikitisha sana, na wanatumia pia vitu kama magadi kuwasugua watoto, anamsugua mpaka anajua kwamba ile sehemu ambayo anataka kuitoa imemalizika. Kwa hiyo hebu fikiria watoto maumivu wanayoyapata wakati wanafanyiwa hivyo.
Zoezi hili linaweza kupelekea mtu akavuja damu akafa. Lakini pia akifa, yani akifa hawalii, hutakiwi kulia. Akifa inatakiwa mnapeleka taarifa kwa wazee, na mtu huyu hazikwi. Sasa yule anabebwa, yule anaenda kutupwa kwenye tabaka ambalo si hilo mliofanyiwa. Sasa hizi sasa ni zile sasa imani za undani za tuseme za ushirikina za kutokana na wale wazee, kwamba wanaaminisha watu kwamba mtu huyu mkimzika akifanya majonzi kwa wale wenzake waliofanyiwa, vifo vitazidi kwa wenzake na kutakuwa ni mkosi fulani. Sasa mnajuaje? Mkishatoka jando sasa mmeoga, ndo sasa mnaambiwa, kwa sababu mkishatoka jando, ile siku mmetoka jando inatangazwa kabisa tarehe, lazima mrudi kwa wazee. Shelewa? Yaani ujumuiya ule wa Kipunguni nzima, kama ni Ilala nzima mlifanyiwa, mnarudi kwa wazee sasa. Unaona? Wale wazee sasa wana kwa mila zao na tamaduni wanasema kuna mibaraka fulani wanawapa, si ndio? Sasa pale sasa ndipo mnaambiwa na wale wazee, bwana, Kipindi hiki tohara yetu imeenda vibaya, tumempoteza mwenzetu hivi na hivi, si ndio? Pale sasa ndipo mnapata taarifa.
Licha ya kuwa madhara ya ukeketaji kwa wasichana na wanawake ni makubwa, ikiwa ni pamoja na matatizo ya muda mrefu ya kiafya kama vile kupoteza damu mfululizo, wakati mwingine husababisha vifo, maumivu ya mwili au mshtuko, maambukizi ya shida ya mkojo, uharibifu mkubwa wa mfumo wa uzazi, lakini bado jamii inaendelea kufanya kwa kificho.
Kipindi hicho cha nyuma walikuwa ni wao kwa wao, Wakurya kwa Wakurya, wanafanya hivyo vitendo, wanapita wanaimba nyimbo zao, yani wanapita kwa makundi, unasikia wanaimba, lakini mara nyingi unaona wasichana kama vile ni wachache, lakini unakuja kuambiwa wamefanyiwa wasichana 100, wamefanyiwa wasichana 60. Sasa kwa hiyo wale wanasema maalum wanaenda kukutana huko sehemu moja wanaita sijui kivule kivule ndani ndani, kwa ambako bado kuna mapori. Kwa hiyo sio kama wanafanya nyumbani kwa mtu. Yaani wanatafuta maeneo ambayo ni ya kificho. Sio wao unajua tena hawawezi kufanya zani kama huko, kwa sababu kidogo mwanzoni walikuwa wanasikia tetesi serikali inakataza, serikali inakataza, lakini hawajapata ule mkazo kwamba kweli serikali inakataza. Kwa hiyo wanauliza, mkiwaambia nyie mtashtakiwa, wanaanza kusema fulani kasema tutashtakiwa. Kwa hiyo wanafanya ile kidogo kwa uoga.
Kutokana na tafiti zilizofanywa na wanaharakati, uchumi ni sababu kuu mojawapo ya kuchochea ukeketaji. Baadhi ya wanaharakati na taasisi zinazopingana na mila na desturi hizi kwa kushirikiana na jamii katika maeneo mengi ikiwemo Kipunguni, wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuwapa mbadala wa kujipatia kipato wale wote waliokuwa wakinufaika kupitia ukeketaji, hasa mangariba.
Baada ya kufanya utafiti mdogo nikagundua kwamba hawa wanafanya ukatili huu ukeketaji kwa sababu ni kama ujasiriamali, na nikaona elimu tu haitoshi, nikaamua kuanzisha kilimo cha ujasiriamali hasa kwa kina mama. Tuna mashamba darasa, mashamba ya kina mama wanaendelea na kilimo chao, nikiwa na maana kwamba nikimwezesha mwanamke itakuwa ni rahisi sana kuondoa huu ukatili, kwa sababu kwenye utafiti wangu ambao nilikuwa naufanya nilikuwa na ukimwona ngariba, kwa mfano ngariba alikuwa anakeketa kipindi kile, akimkeketa mtoto mmoja anakeketa anapata shilingi 25,000 mpaka 30. Sasa na kwenye msimu ule wa ukeketaji ngariba alikuwa na uwezo wa kukeketa watoto 20 mpaka 30 kwa siku. Ukipiga hesabu kama mtu anaweza kukeketa watoto 20, kama ni mara 30,000, sawa sawa karibu na 600,000. Sasa mtu anayeingiza 600,000 kwa siku, ukimletea elimu kwamba acha kukeketa bila kumpa mbadala wa ile 600,000, ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Lakini si hivyo tu, ile familia ambayo ilikuwa inakeketa, ukiwauliza siku ya sherehe binti anaweza akatunzwa milioni 2, milioni 3, 500,000. Sasa hawa watu hata ukiambia acha kukeketa, mtu anasubiri kipindi cha ukeketaji kama na mabinti wawili, anajua nitamalizia kuwezeka nyumba yangu. Anasubiri kipindi cha kukeketa, hata kama anataka kununua bodaboda, bajaji au kwenda kufanya kitu chochote kile ambacho kinahusiana na pesa, anategeshea kipindi hicho. Kwa hiyo nikaanza kubadili akili zao kutoka kwenye kupata pesa kutumia viungo vya watoto wao, vya watoto wa kike, ihamie kwenye kufanya kazi ya ujasiriamali, hasa kilimo cha mboga mboga.
Maarifa ya ziada yanatakiwa, ikiwemo kuwafundisha mangariba jinsi ya kukwepa ukeketaji bila ya kujulikana na wazee wa mila au jamii. Jamii inayopingana kwa kushirikiana na wanaharakati katika njia ya amani, na msingi mkuu katika hili ni kutoa elimu.
Baada ya kugundua kwamba hawa watu ni elimu hawana, na kipindi kile nilikuwa ni mwanafunzi, kwa hiyo nikawa bado nakosa muda wa kukaa na kuwaelimisha, kwa sababu bado wanakufukuza, bado yaani kama vile ukikaa hapo wananyanyuka wanahama sehemu nyingine. Kwa hiyo nikawa nakosa uhuru. Kwa hiyo nilipomaliza elimu yangu ya kidato cha 4, nikaona huu sasa ndio muda wa kuanza, sababu si ndio nipo nyumbani, wa kuanza kuwaelimisha. Na nikawa nimegundua kwamba hawa watu wanaofanya hivi vitendo wamegundua kwamba msichana anapopata elimu, labda akifika mfano kama form 2, huwezi kumfanyia hivyo. Wakawa wamewawahi watoto wa shule za msingi. Unakuta kama mwaka jana wamekeketa watoto wa darasa la 3, la 2, kitu kama kinaniumiza sana, kusema kwa nini wamefanya hivyo. Nikaamua kujiunga na hii taasisi ya TGNP na tukawa tumefanikiwa kuanzisha klabu katika shule za msingi kama Kilimani, ambapo tunawaelimisha watoto. Tukaona sawa wakubwa wakipata elimu, wao wakubwa huku mashuleni walimu wakiwafundisha wanakataa, wao wanawawahi watoto. Kwa hiyo sisi tunawawahi kule kule wakiwa watoto, tunawaelimisha ili atakapokuja kutaka kufanyiwa hivyo tunamwambia njoo utuambie. Na wakikwambia kwamba nakuta mwingine anakuambia mama ameniambia nitashonewa nguo nzuri, anambia sisi ndo tutakushonea nzuri zaidi kuliko ya mama. Kwa hiyo mtoto anakuwa na akili kwamba kumbe ya mama sio nzuri, na unamuelewesha kwamba madhara ya ukeketaji. Unamwambia ukikeketwa unaweza ukafa kutokana na kutokwa na damu nyingi. Unaweza jamii ya watu ambao wakiketwa wakigundua huko hivyo wanaweza wakakutenga.
Kwa hiyo mtu anapoipata ile elimu akiwa bado mdogo, ana uwezo wa kuikwepa kama tulivyoikwepa sisi.
Lakini sisi mara nyingi tulikuwa hatupendi kuwashirikisha sana polisi, kwa sababu unapomtorosha binti afu ukampeleka polisi, lazima wazazi wake wanakuja kukamatwa. Atakapokuja kumaliza ile tatizo na wazazi wake, tayari kuna kinyongo, wanaanza kutafuta nani alimtorosha, nani alimfundisha kwenda polisi, kwa nini alienda polisi akatupeleka wazazi wake. Kwa hiyo tunajitahidi tunaifanya kijamii. Kwa hiyo tulifanikiwa na yule binti akawa amepelekwa sehemu kujifunza mambo ya ushonaji, sasa hivi ni fundi cherehani, na mheshimiwa diwani alimzawadia cherehani, na wafadhili wengine pia walikuja wakajitolea kumsaidia, kwa alipata cherehani kama mbili hivi.
Ukitumia nguvu wewe unayemuelimisha mtoto, ukienda kutumia nguvu kwa mzazi, anaweza akakupiga, akwambia toka, si nimezaa mwenyewe. Na tukaona kwamba tukitumia pia kuwapeleka polisi nayo hii kitu sio nzuri. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwapatia tu elimu.
Ili kuwapa wanaharakati na mashirika yanayopinga ukatili huu, nguvu ya ziada inatakiwa ili ukeketaji utoweke Tanzania.
Silaha kubwa sana ya kupinga ukatili si elimu tu ya darasani. Silaha kubwa ni kumwezesha huyu mtu ambaye unamsaidia apingane na ukatili, na kwa huku sisi tumefanikiwa vya kutosha.
Lakini pia katika hii taasisi yetu tungeiomba itazame na yenyewe, tupate kiwanda hata cha kusindika mboga. Mboga zetu ziwe na sifa ya kwenda nje, kwa sababu kama ulivyoona mazingira haya, unajua sisi tunavyoendesha kilimo chetu hapa ni tofauti na maeneo mengine. Hivi juzi nilisikia mto Msimbazi umefungiwa kule. Unaweza ukakuta mtu anaona tu kijito cha maji kinatiririka, anaenda anaweka pale matuta yake, analima mboga, anauza bila kujua kwamba maji yale anayotumia yanatoka wapi. Kwa sisi tungeomba mheshimiwa atukumbuke kututengenezea kiwanda cha kusindika mboga ama kututafutia soko la mboga nje, kwa sababu mboga tunazo nyingi, wakati mwingine tunakosa masoko, zinaharibika. Unaona? Kwa mimi kilio changu kwa serikali ni hicho. Pia ajitahidi sana atukumbuke, kwa mfano kama sisi tunaopambana na swala kama hili, tunapoelimisha wenzetu hawa, wakipata mwito tupate pa kuwapeleka.
Lakini tumekuwa pia tukifanya mafunzo mbalimbali na wale wazee wa mila ambao kusema kweli wanasikilizwa sana, wana nguvu. Kwa hiyo na baadhi ya wao wazee wa mila pia nao somo limewaingia na wanaona kweli swala la ukeketaji ni swala ambalo linatakiwa liachwe. Lakini kitu kikubwa ambacho pia tumekiona na TGNP ambacho tunakifanya ni swala pia la rasilimali, kwamba tunasema kwamba tunapofanya hii mikakati mingi ya kuhakikisha kwamba masuala ya ukeketaji hayawezi kuendelea, tunaendelea kumlinda mtoto wa kike ili aweze kufikia malengo yake, tunahitaji pia uwekezaji. Uwekezaji kwa sababu pamoja na elimu ambayo tunaitoa, lakini pia kunatakiwa sheria zifanye kazi. Sasa ili sheria zifanye kazi, vifaa za wahusika na mambo ya sheria ili waweze kuweza kutekeleza majukumu yao bila changamoto. Kwa mfano, tulivyokuwa tuko Tarime, kulikuwa na saa nyingine kulikuwa na changamoto mpaka za mafuta ya magari, kwa unakuta unasikia watu wanakeketa hapo mbele hapo karibu tu, lakini unakuta sasa wahusika ambao wanatakiwa kwenda kudhibiti hicho kitendo unakuta wanakuwa na changamoto kama hizo, kama za usafiri na nini. Kwa hiyo tunasema kwamba uwekezaji kwa njia ya budget ni muhimu sana katika pia kuondoa hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunaona swala la ukatili wa kijinsia hasa ukeketaji pia ni swala la kiuchumi, na kwamba kama mikoa hii mbalimbali watu wakiwezeshwa kiuchumi, watu wakawa wako kama tunavyozungumzia Tanzania ya viwanda, kweli viwanda vikaenda maeneo hayo, vijana wakawa wana kazi za kutosha, wakaweza kulipa mahari. Kwa sababu tulipowauliza vijana walisema kwamba yeye anamkamata dada yake akakeketwa ili apate mahari, kwa sababu asipomkamata akakeketwa yule hataolewa, asipoolewa yeye atapata wapi mahari? Lakini kama huyu kijana angekuwa na kazi ya kiwandani, anapata kipato chake cha kutosha, anafanya kilimo, mazao yake yananunuliwa vizuri, yanaingia kiwandani, anakuwa amepata uhuru wa kiuchumi, angeweza akalipa mahari yake peke yake. Kwa hiyo hiyo pia ingesaidia. Na katika kutoa elimu pia tunaweka kipaumbele sana kwa vijana wa kiume, kwa sababu kuna ile kwamba mimi siwezi kuwa msichana aliyekeketwa, kwa sababu ukiona kuwa ni mkosi, ni msichana ambaye hajakamilika, vitu kama hivyo. Lakini vijana wa kiume wakielewa kwamba msichana ambaye hajakeketwa ni sawa sawa tu, tena yuko amekamilika zaidi.
Na hakuna nani balaa lolote litamkuta akimuoa msichana ambaye hajakeketwa. Itakuwa vizuri zaidi na itaweza kupunguza zaidi. Kwa swala kuhusisha vijana wa kiume ni la muhimu sana.
Na mtazamaji, kwa stori hizo ama kwa hadithi hizo ambazo umesikia kutoka kwa wadau, kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamewahi kushuhudia ukatili huo ukifanyika kwa mtoto wa kike, ni wazi kwamba mimi, wewe na yule katika jamii tunatakiwa kupinga iwezekanavyo ukatili wa ukeketaji dhidi ya mwanamke. Na njia pekee ya kuweza kuwasaidia watu hawa wanaofanya kazi hizo za kuwakeketa watoto wa kike, na maanisha kina ngariba na wazee wengine wa kimila, ni kuhakikisha kwamba wanapata maeneo mbadala ya wao kuongeza kipato, lakini vile vile jamii ambayo inazunguka wale wote ambao wanafanya kazi hizo kutoa taarifa ambazo haziwezi kuleta mgongano kati yao na wale wanajamii wanaoishi nao. Kuendelea kujifunza mengi zaidi dhidi ya mwanamke, endelea kuangalia Kidani, vile vile Azam 2. Jina langu ni Sauda Hussein. Asante na kwaheri.